Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuogope Allah Jalla wa Ala haqa taqwa. Na hiyo ndio wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilawwalina wal akhirin. Ni wasia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia waliotutangulia na sisi umma Muhammad pia alayhi salatu wassalam. Waqala subhanahu wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah anasema nimewahusia waliokuwa kabla yenu nyinyi pia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alaniya. Ahibati fillah, hii tokeo ambayo imetokea ya miezi kuwa giza au jua ni jambo ambayo inatokezea kila wakati na imetokea zama ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa bidhat siku ambayo alifariki mtoto wa Mtume alayhi salatu wassalam Ibrahim. Watu wakatafsiri namna tofauti tofauti. Vile vile katika zama yetu pia hivyo hivyo wanatafsiri, wakasema jua imekuwa giza au imeshikwa liajili mauti ibn nabii alayhi salatu wassalam, kwa sababu kifo ya mtoto wa Mtume ndio jua imekuwa giza, nuru yake imeondolewa. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akapinga maneno hayo, faqala alayhi salatu wassalam, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi subhanahu wa ta'ala, jua na mwezi ni alama mbili kubwa ya kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yankhasifani limauti ahad wala bi wiladati ahad, yani hashikwi kwa sababu ya kifo ya mtu fulani wala kuzaliwa mtu fulani, bali ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona waja wake wameenda sana katika maasi, Allah analeta ile kurudisha watu kwake, watu waogope warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni alama Allah Tabaraka wa Ta'ala yukhawifu bihi ibaduhu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inatupasa sisi tuogope Allah Jalla wa Ala fi sirri wal alaniya. Katika zama yetu maasi imekuwa ni kitu ya kawaida, hata yule ambaye haendi kufanya maasi, yani ile ambayo inajulikana, lakini unafanya maasi na simu yako. Mashakil katika hizi simu, maasi ambaye imedhihirika katika simu zetu. Tuogope Allah Jalla wa Ala, tujiepushe na maasi ya kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutekeleze maamrisho ya Allah Jalla wa Ala, tuepuke makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali hii vile vile Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutuwekea hii sala ambayo tulisali sasa hivi, kisha kukumbushana takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Mtume akatuhimiza sana kutoa sadaka. Tutoe sadaka ile kidogo tuko nazo, tutoe, tuwakumbuke wale ambao hawajiwezi. Katika mji wetu huko watu wana shida sana hakikatan, fi fuqara masakin, wamama ambao hawajiwezi, hawapati riziki zao, tuwakumbuke hawa. Hata kama mtu anayo uwezo usiku wa leo na anayo chakula, tutembee katika hizi vijiji zetu, tuwakumbuke wa masakin. Ni jambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam katika hali kama hiyo ametuhimiza sana tutoe sadaka, tuwakumbuke wale ambao hawajiwezi, ambao wanataka kila wakati. Lakini fi hadhihi alhala Mtume ametuhimiza sana alayhi salatu wasalam. Na hii sadaka, ikhwani, faida yake tulizungumzia mara nyingi sana. Ni mambo ambayo maiti akiwekwa katika kaburi anatamani sana aregeshwe atoe. Anasema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Hakusema natamani nirudi nisali au nisome Qur'an au naenda haji, bal alitamani arudi atoe sadaka. Ni jambo ambayo ni muhimu sana, kila mmoja wetu kwa kadri ya uwezo wake pia tujaribu kutoa sadaka na kuwakumbuka majirani na fuqara na masakin ambao katika mji wetu. Masala muhimu, yani kwa ufupi, tuogope Allah Jalla wa Ala, tutekeleze maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sala na ibada zingine. Na hii dunia vile inaelekea, hakikatan alama nyingi ambayo tunaona inaonyesha tuko misho misho ya dunia. Alama nyingi ambayo Mtume ameeleza ni alama ya kuonesha dunia inamalizika, nyingi tumeona. Watu kutembea uchi wa unyama, wanawake tumeona. Watu kushindana kujenga magorofa marefu marefu tumeona. Ardhi inaporomoka na watu wanaangamia tunaona. Sijui wiki iliyopita ilifanyika wapi? Sudan. Sio Sudan, mimi napata habari kijiji Afghanistan, Kijiji nzima imeporomoka mpaka leo itaonekana. Juzi Nakuru naona imefanyika, ingawa watu hawakufa, kuna sehemu imeporomoka tu. Hii yote ni kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam, min alamati qurbi alqiyama, ni alama ya kuonesha kiyama imekaribia. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombe Allah tabaraka wa Ta'ala msamaha na tutubu kwake. Innahu subhanahu wa ta'ala jawadu karim. Wabillahi tawfiq, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.